Afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Khalake Waqo amesema kwamba kusimamishwa kazi kwa mwenyekiti wake Mumo Matemu pamoja na naibu wake Irene Keino hakutositisha kamwe shughuli za tume hiyo. Wakati huo seneta wa Nairobi Mike Sonko na katibu Mutea Iringo walifika mbele ya tume ya EACC na kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ya ufisadi. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
The nays have it.
Tarehe 22 Aprili, wabunge 330 waliunga mkono kutimuliwa kwa mwenyekiti wa EACC Mumo Matemu pamoja na naibu wake Irene Keino kwa madai ya kutotekeleza wajibu wao ifaavyo. Kileo afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Halakhe Waqo alijitokeza kujipiga kifua kwamba Matemu awe asiwe kazi itaendelea.
Nguvu ya tume haiko kwa watu binafsi. Nguvu iko kwa sheria. Sheria zote ziko na sisi na tunatekeleza wajibu wa sheria, na nawahakikishia ya kuwa hakuna chochote ama vyovyote vile vitaweza kutu tatiza ili tuweze kutekeleza kazi zetu.
Halakhe anasema kwamba madai ya ufisadi yanayoikabili tume hiyo ukiwemo mzozo wa uuzaji wa jengo la Integrity pamoja na barua iliyoandikwa na Jane Onsongo na Irene Keino kwa Rais Kenyatta wakimtaka Mumo Matemu ajiuzulu kwa kile walichokitaja kwa uongozi butu na utovu wa maadili hayataathiri utendakazi wao.
The issue about this building is under very serious investigations. And we are not doing it alone because we are a tenant in the building, therefore we are an interested party. We are partnering with the CID.
Wakati hayo yakiarifiwa, katibu wa kudumu aliyesimamishwa kazi Mutea Iringo na seneta wa Nairobi Mike Sonko wamehojiwa leo na tume hiyo. Wawili hao wamepinga madai dhidi yao.
I want them to expedite the investigations, either charge me before any court of law or clear me, because I miss my office, I miss my work.
Hata hivyo, Wakenya wanahisia mseto kuhusu iwapo wana imani na waliosalia kwenye tume hiyo.
Wakubwa wao kama walihusika kwa njia moja ama ingine, pia mpaka wadogo pia wameiga.
Vile wamewatoa, hiyo tume ni kama imeelekea kuisha, maana wale walipo hawezi nini weze kazi bila hao.
The leaders of the EACC are still competent, are still in a better position to fight corruption, if only they are given the chance and the resources to do so.
Inaashiria kwamba ni matatizo yaliyokuwa akimwandama Mumo Matemu kabla ya kuchukua hatamu, ikizingatiwa kwamba alikuwa na kesi kotini ya madai ya ufisadi. Sasa afisa mkuu mtendaji aliyesalia anasema anazo nguvu za kuendesha shughuli za kuchunguza madai yote ya ufisadi nchini. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.